Kwanza tunashukuru Mungu kwa kumaliza game salama, lakini pia vile vile ni mchezo wetu wa tatu ambao unatupeleka mpaka nafasi ya nne leo. Ina maana tumejisikia furaha sana kushinda game, maana tuna pointi 4, tupo chini ya watu watatu. Kikubwa wachezaji wamepambana, wachezaji wote, lakini pia tunapenda kuwapongeza mashabiki ambao wamejitokeza leo, waliotusapoti na hata pia sio tusapoti, kwa sababu tunajua kwa hiki tulichoonyesha wataendelea mbele kutusapoti mdogo mdogo. Mimi kama kocha, lengo letu kupambania timu ifike mbali, iweze kufika fainali, kama tukikosa tuweze kumaliza hata pili, lakini pia malengo mengine kuhakikisha kwamba mataji haya yote mawili yanabaki katika ardhi ya Kiparang'anda. Tulivyoanza kuongoza goli 1-0, nilichokuwa nakisisitiza kwa sababu timu yetu ndio kwanza na alama moja, tumecheza michezo miwili, tumepoteza mmoja, tumesuluhu mmoja. Ina maana game hii ni ya umuhimu sana kwetu kuweza kushinda. Sasa pale ambapo tulipokuwa tunaongoza, nilichokuwa nimeenda kumpa maagizo namba 6 yangu ni kwenda kucheza deep sana chini, yani our hold ma center back namba 4 na namba 5, lakini nilivyomuingiza na maana huenda hajawa mchezoni leo hii ama maelezo hajayapokea vizuri, kwa akawa anacheza tofauti na nafasi zilikuwa nyingi. Ikasababisha goli pia kuchomolewa. Kwa baada ya kuchomolewa goli nikaona hapa sasa hatuna haja tena kuzuia tena. Yule nilompa maelezo hakuyatekeleza vizuri, huenda atatekeleza katika mechi ijayo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kuingiza mshambuliaji mwenye kaliba ya kushambulia Rajabu pamoja na kiungo wangu katikati ili aweze kushambulia na kuweza kupata goli la pili.